Kwa majina naitwa Engineer Devota Kafuku kutokea TANROADS Mwanza. Niko hapa kama msimamizi wa mradi upande wa TANROADS. Kwa sasa tunaendelea vizuri. Maendeleo ya mradi ni kama tumeyaona, tumefanya visit, tumeona hali ni njema sana. Mpaka sasa tuko asilimia 67.25 kama progress ya mradi mpaka sasa. Kwa hiyo tunategemea kumaliza kwa wakati na tuseme tu kwamba tumeshika kasi. Tumeshika kasi. Nilikuwa watu wanauliza kwamba mradi huu tangia mzee amefariki mambo hayatakwenda na nini, ila mambo yanakwenda kwa sababu tangia mzee ametuacha tulikuwa tuko asilimia 20, takriban asilimia 20, lakini sasa tuko asilimia 67.25.
Sasa unawaambia nini kuhusu faida za daraja hili Watanzania waweze kujua?
Daraja hili JP Magufuli Bridge kwanza ni daraja ambalo litakuwa daraja kubwa au daraja refu Afrika Mashariki na Kati. Litakuwa daraja la kwanza kwa Afrika Mashariki pamoja na Kati. Lakini daraja hili linaunganisha nchi mbalimbali. Daraja hili ni mwendelezo wa au ni muunganiko wa barabara ambayo tunatoka nayo kuanzia Sirari mpakani mwa nchi ya Kenya, lakini inakwenda mpaka Mtukula mpakani mwa nchi ya Rwanda. Kwa hiyo tunaamini ukifika Mtukula maana yake utakuwa umefika Rwanda, Kisumu, utakuwa umefika Burundi, utakuwa umefika mpaka Kongo sasa. Kwa hiyo ni daraja ambalo kiuchumi ni daraja ambalo ni muhimu sana, litatuunganisha na kiuchumi kwa kweli lita improve sana katika nchi yetu. Lakini ni daraja pia ambalo litakuwa daraja la sita kwa urefu kwa Afrika nzima, likiongozwa na daraja ambalo liko Misri inaitwa 6 October Bridge ambalo lina kilomita 20.5.
Injinia, tumeona kazi ambayo mmeifanya ni kubwa sana. Ushiriki wa Watanzania kwenye kazi, kwenye upande wa vibarua na nini, Watanzania wako wangapi?
Ushiriki wa Tanzania ni mkubwa sana kwa kweli. Katika vitu ambavyo mimi pia vinanifurahisha na ningependa pia kuishukuru serikali ni kuruhusu Watanzania kupata ujuzi wa ujenzi wa daraja hili. Mpaka sasa tuna vibarua wako 1024, lakini watu 57 tu ndio ambao ni wageni, wanaobaki wote ni Watanzania.
Wanawake ni wangapi katika hao vibarua wa Tanzania?
Watanzania wanawake tuko upande wa usimamizi ambao tuko TANROADS, lakini pia tuna wanawake wengine ambao wametoka kwenye bodi ya uhandisi ambao wanaletwa kwa ajili ya kupata elimu hii ya ujenzi wa daraja hili. Yeah.
Kwa hiyo wako wangapi kwa idadi?
Wanawake tuko kama watatu.
Watatu pekee.
Yes.
Kwa nini mko nyuma kwenye shughuli hii nyeti, wakati mambo mengine kwenye siasa tunaona mnapigana sana?
Hatuko nyuma, labda kutokana tu na nature ya mradi. Unajua wenzetu wa mataifa mengine, kwa mfano wa China, wanaona hizi ni kazi za kiume sana. Kwa hiyo wanapenda wanawake wafanye kazi maofisini. Kwa hiyo hata sisi kuwepo wetu hapa pia tunajaribu kuwa encourage na wao waone kwamba pia tuna uwezo wa kufanya. Kwa hiyo wanapo assign baadhi ya vitu kwa wanawake wanafanya, basi na wenyewe nao wanaanza kugain kwamba okay, kumbe yale mawazo ambayo tulikuwa nayo inawezekana yakawa ni hafifu, lakini uhalisia wanauona. Kwa hiyo wao kwenye kuajiri sana, hawaajiri sana wanawake kutokana na nature ya taifa lao. Yeah.
Injinia, umeuelezea vizuri mradi wa Magufuli. Inaonekana umeshiriki kuanzia hatua za awali mpaka kwa sasa hali ilipofikia. Injinia, umeonyesha uwezo mkubwa wa kufahamu mambo makubwa. Ni kwa nini wewe peke yako umeweza kufaulu kuonekana mwanamke pekee ambaye unaujua vizuri mradi huu?
Si mimi peke yangu, labda kwa sababu wanawake ni wachache, ndio maana mmeweza kuona ni mimi peke yangu. Ila watu wengi wanapenda wajifunze. Kujifunza tunasema ni process ambayo inaendelea maisha mpaka maisha, tunajifunza mpaka kufa. Kwa hiyo uwezo au uhitaji wa kujifunza kitu na juhudi ndio ambao unakufanya mtu uonekane kwamba unafahamu vitu fulani. Kwa hiyo tuko kwenye kujifunza, lakini tupo kwenye kushauri, lakini ni ushirikiano pia na mkandarasi ulioko mzuri Ambao wanaweza wakatueleza pia teknolojia ambao wanatumia, na sisi pia tukaweza nini tunachotaka kutokana na viwango vyetu ambavyo vinataka.
Mm.
Kwa hiyo tukishirikiana pamoja, unaonekana unaufahamu zaidi mradi kwa sababu unashiriki kwenye maeneo mengi.
Mm. Mm. Injinia, hapa naona kuna hili taifa, haya mataifa yana tofauti kwenye lugha ya mawasiliano. Mnawasiliana vipi na Wachina wao? Maana lugha yao ni lugha adhimu.
Ni kweli lugha nayo imekuwa pia ni tatizo kidogo, hata tunaiona pia kwa vibarua kwa sisi. Kuna wale ambao wanafahamu Kiingereza, kwa hiyo tumekuwa na mawasiliano ya karibu sana, kwa sababu wapo wengine ambao wanafahamu Kiingereza. Lakini pia wale ambao hawafahamu Kiingereza sana wanakuwa na baadhi ya watafsiri ambao wanaelewa kwamba nini tunataka. Wakati mwingine wanajitahidi pia tuwajifunze maneno machache ya Kiswahili ambayo yanatumika sana kwenye miradi.
Tumeona sasa kwamba mradi umeenda kwa kasi kubwa. Mko ndani ya muda au mko mbele ya muda ambao mlitarajia kumaliza? Mnaweza mkakabidhi kabla ya ule muda au mtabaki pale pale kwenye makisio mliotarajia
Lengo letu ni kumaliza kwa haraka iwezekanavyo, ingewezekana hata kabla ya muda, lakini tunajitahidi kufanya kazi usiku na mchana.
kabla ya muda? Mm.
Tulikuwa na changamoto kabla ya kuanza mradi kama ambavyo zilielezewa mwanzoni, issue ya COVID, lakini pia hata maji kubadilika kutokana na mvua zile mwaka 2019, viwango vya maji viliraise sana, kwa hiyo ikatulazimu tena tuanze kufanya design upya.
Mm. Mm.
Lakini pia hata miamba ambayo tumeipata tukiwa tuko site, nayo lazimu pia design ifanyike kwa upya, tufanye review ambayo pia ilichukua muda.
Mm.
Kwa hiyo ikatufanya pia tuchelewe kuanza mradi.
Mm.
Lakini mkandarasi ameongeza watu sana.
Mm.
Tulipoanza tulikuwa na watu takriban 400 kama vibarua na wafanyakazi wa kwenye mradi, lakini sasa tuna watu 1000, takriban watu 1000.
Mm.
Hiyo nayo tu inaonyesha namna gani ambavyo mkandarasi pia ameweka mikakati, tukishirikiana naye katika kufanya kazi kwa haraka ili tuweze kuimaliza kwa wakati. Ukiachilia hivyo, pia tunafanya kazi kwa shift usiku na mchana.
Mm. Mm.
Lakini mitambo, baadhi ya mitambo pia ameongeza.
Mm.
Lengo tu ni kufanya kazi hii iishe kwa wakati. Kwa hiyo juhudi za kumaliza kazi hii kwa wakati kwa kweli tunazo zimekamilika na zinaendelea, na tunategemea pia mkandarasi aendelee kuajiri watu zaidi, kwa sababu kadri tunavyozidi kwenda, hasa kwenye hatua la daraja mama au tunaita main bridge, tunahitaji watu zaidi. Kwa hiyo tunategemea pia ataendelea kuajiri watu ili kufanya hii kazi iende kwa wakati.
Mm. Ni nini wito wako sasa kwa Watanzania kumwamini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika utekelezaji wa miradi ya kimkakati?
Kama tulitaka 20% mpaka sasa tuko 67%. Hiyo ni moja kabisa ya fakta ambazo zinafanya kwamba wananchi au Watanzania tumwamini mama Mheshimiwa Dr. Samia. Anafanya kazi kwa kweli, anapambana, hakuacha hii miradi.
Mm.
Yawezekana watu walikuwa hawana imani kwamba miradi hii haitakamilika, itaachwa, lakini niwaambie ukweli tu kwamba mama anapambana kweli kweli, kwa sababu mradi huu ni mradi mkubwa, ni mradi wa kimkakati, lakini mpaka sasa hakuna deni. Mama anapambana, mkandarasi anapo raise yale claim zake za malipo yanalipwa kwa wakati.
Mm.
Kwa hiyo anafanya kazi kweli kweli, na sisi hatuwezi kumwangusha. Sisi kama Watanzania tupo kwa ajili ya kusukuma ili gurudumu, ili mradi huu uishe kwa wakati na usiishe na malalamiko yoyote, kwa sababu mama anajitahidi sana kufanya sisi tu mazingira, kurekebisha mazingira ambayo yatafanya mradi huu uishe kwa wakati.
Tulishazoea kuona migogoro sehemu za kazi kama kwenye sehemu mbalimbali kwenye miradi. Nyie kwenu hapa jambo kama hilo lishawahi kutokea? Watu labda wanadai hawajalipwa pesa zao, wanaandamana kwa ajili ya kutafuta haki zao.
Migogoro sehemu za kazi huwa ni mambo ya kawaida.
Mm.
Sisi hatuiti matatizo, tunaita changamoto kwa sababu yana solution zake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa mwanzoni, kwa sababu pia Mchina anapoingia ameingia kwenye nchi yetu, kuna taratibu za nchi inawezekana akawa hazifahamu, bado akaendelea kujifunza, lakini mpaka sasa hatuna sisi mgogoro wala hamna migomo.
Mm. Mm.
Vibarua anafanya kazi vizuri tu, ni kwa sababu wanalipwa na stahiki zao zote zimewekwa vizuri, mikataba yao yote imekwenda vizuri.
Mm.
Mwanzoni, kwa sababu ndio ilikuwa ni mwanzoni, kwa vyote vile lazima alikuwa anajifunza baadhi ya sheria na taratibu za kazi, lakini mpaka sasa hatuna migogoro yoyote.
Mm.
Ya kazi inakwenda vizuri na vibarua wanalipwa stahiki zao vizuri.
Injinia, labda ni watu wangapi ambao labda wananufaika sasa labda na uwepo wa mradi wa ujenzi wa daraja, ukiacha wanaofanya vibarua, jamii inayozunguka hili eneo la mradi?
Vibarua wenyewe kwanza wanatoka kwenye eneo la mradi. Wapo ambao wanatoka Misungwi kwa sababu daraja hili linaunganisha wilaya mbili, Misungwi pamoja na Sengerema. Kwa hiyo wapo ambao wanatoka Misungwi na wapo wanatoka Sengerema, ukiachilia wale wengine ambao wanaajiriwa kutoka maeneo mengine. Kwa hiyo moja kwa moja, hiyo ni moja ya faida kwa vijana ambao wanazunguka eneo hili. Lakini pia tuna crusher pale. Crusher ambayo tunatoa kokoto zetu kwa ajili ya ujenzi wa daraja letu. Kuna ile inaitwa vumbi la crusher. Pia limekuwa likitumika pia kwa mahitaji mbalimbali, lakini kokoto zenyewe zimekuwa zikitumika pia kwa mahitaji mbalimbali endapo kama watatoka amini viongozi wa serikali ya vijiji au serikali za mitaa wana uhitaji. Kumekuwa na manufaa. Hakuna pingamizi yoyote ambayo limeshatokea kuona kama kweli viongozi wa serikali ya mtaa au serikali ya vijiji wakaona kwamba mradi huu hawanufaiki nao. Hapana. Wanapokuwa wanahitaji msaada wowote basi wanafanikishiwa.
Na nini kipaumbele chenu kwa wakati mnahitaji wafanyakazi? Kipaumbele chenu ni kipi kwa watu ambao labda wanaweza wakaomba vibarua, watu wa maeneo yanayozunguka eneo la mradi?
Vipaumbele inategemea na kazi gani anaomba. Ndio kwa mkandarasi. Mkandarasi anaona ni kazi gani mtu huyu anaomba. Huwezi kuwa ni mtaalamu wa kuchomelea ukaomba kazi ambayo sio ya kuchomelea. Kwa hiyo kama ni kuchomelea, ukaomba kazi ya kuchomelea na wakufanyia interview kawaida kabisa kwa taratibu za kazi ambazo zinataka, basi unashiriki kufanya kazi.